Leo acha tuzungumze kwa habari ya mti, hasa mti ambao unatoa mazao ya namna fulani, mti ambao una manufaa ya kuonekana. Huwa thamani ya mti haionekani wakati unapandwa, na hata mara nyingine hata anayeupanda hajui thamani yake. Anaona shida, usumbufu kufuatilia, saa nyingine labda kumwagilia au kuangalia wadudu wasiuharibu, lakini unapokuwa ndipo thamani yake huja huonekana. Wengine huja kufuata matunda hata kama wajui ulipandwa lini au umechukua muda gani, na hata yule ambaye ameupanda huja kuona thamani yake hapo, aidha kwa kimvuli au kwa matunda au kama ni miti ya mbao kwa kupata mbao. Mambo mengi, wanaonufaika ni wengi kwenye mti. Maisha ya kipaji au uwezo wa namna fulani ninaufananisha na mti. Mwanzo unaweza usione manufaa na ukaona kana kwamba unapoteza muda, lakini baadaye ndipo manufaa yake huja kuonekana. Usiache kupambania kile ambacho unaona ya kwamba una uwezo nacho. Fanya mazoezi kwa bidii, tafuta mbinu mpya, ona wengine wanafanya kitu gani. Ikiwa wewe ni mwanasiasa, fanya mambo yako kwa uhakika. Andika vitu ambavyo unataka kuzungumza, vikishakaa kichwani utaonekana mtu ambaye unaongea vitu vya msingi na wengine na kadhalika na kadhalika. Uwe na siku njema.